Na taarifa hiyo sasa tuelekee mahakamani ambapo rais wa shirikisho la soka nchini Nick Mwendwa anayekabiliwa na msururu wa kesi anatarajiwa kusimama kizimbani katika mahakama ya Kiambu baada ya mahakama kuu ya Milimani jijini Nairobi kutupilia mbali ombi lake la kutaka asifunguliwe mashtaka upya. Katika uamuzi uliotolewa na Esther Maina, mahakama hiyo haina mamlaka kuhusiana na kesi hiyo. Huku hayo yakiendelea, seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtata amekosoa vikali kuongezwa kwa muda wa kuhudumu wa wakurugenzi katika afisi ya maspika katika bunge la seneti na lile la kitaifa. Omtata anaitaka mahakama kuishurutisha tume ya huduma za bunge kuwaajiri maafisa wengine kwa mujibu wa katiba. Sarafina Robi na mengi zaidi kuhusiana na mizani ya haki.
Ilikuwa tu afueni ya muda mfupi kwa rais wa shirikisho la soka nchini FKF Nick Mwendwa baada ya mahakama kuu kutupilia mbali ombi la kutaka asifunguliwe mashtaka mapya. Haya yanajiri baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kusema alikuwa na ushahidi thabiti wa kumshtaki baada ya serikali kumwondolea mashtaka kwa kukosekana ushahidi hapo awali. Haya yanajiri baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kusema alikuwa na ushahidi thabiti wa kumshtaki baada ya serikali kumwondolea mashtaka kwa kukosekana ushahidi hapo awali. Mwendwa alikuwa ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 10 alikuwa anakabiliwa na kesi ya ufisadi ya shilingi milioni 38 alikuwa aliachiliwa huru baada ya serikali kukosa kupata ushahidi. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma sasa ana nafasi ya kumshtaki upya ilivyotarajiwa awali katika mahakama ya Kiambu. Wakati huo huo, seneta wa kaunti ya Busia na vilevile mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu Okiya Omtata amewasilisha rufaa mahakamani akipinga hatua ya tume ya huduma za bunge la 12 kubatilisha sera ya nyadhifa za mkurugenzi wa afisi ya spika bunge la kitaifa na mkurugenzi afisi ya spika bunge la seneti kandarasi ya kutounga upande wowote kwa kipindi cha miaka 5. Omtata amesema kila spika anafaa kuwa huru kujichagulia msaidizi wake ambao muda wao wa kuhudumu unaisha sawia na ule wa maspika. Omtata anaitaka mahakama kutupilia mbali mfumo wa ajira uliotumiwa na kuishurutisha tume ya huduma ya bunge kujaza nyadhifa za mkurugenzi, afisa msimamizi wa bajeti ya bunge, mkurugenzi wa afisi ya spika katika bunge la kitaifa na seneti, miongoni mwa wengine kwa mujibu wa sheria. Hatimaye walokuwa maafisa watatu wa ngazi za juu katika serikali ya kaunti ya Tana River walifikishwa katika mahakama ya Malindi na kushtakiwa kwa makosa ya kununua huduma za thamani ya shilingi milioni 3.6. Alikuwa afisa msimamizi wa maji Mohamed Mahmud Gurach, alikuwa mkurugenzi wa kampuni ya maji ya Mto Tana Tawasco Guyo Makugo Madobi na meneja wa kiufundi wa kampuni Salim Juma Makorani walikanusha mashtaka hayo mbele ya hakimu mkuu wa Malindi Elizabeth Osoi. Sarafina Robi, Darubini.